Time ya salad hii hapa. Kunani?
Yes, I say, kumekuwa na tunaangalia zile movie alafu hatujui kwa nini wanalia. Wanawezaje kulia na wakati wanajua kabisa hapa kwamba mi naigiza.
Yes.
Hiki kitu hakijaniumiza, mi bwana naigiza. Sasa inakuwaje mpaka mtu anatoa machozi, anakuwa kabisa yuko very emotional, yani analia kabisa, machozi yanatoka.
Mm.
Hiyo kitu ikawa imenifanya nijiulize mara mbili mbili, alafu pia naamini kabisa watu wengine pia wanajiuliza.
Mm.
So nikasema basi tumtafute mtaalamu ambaye yeye amebobea kwenye masuala ya movie.
Mm.
Yeye anadili sana na movie. Anaitwa Emmanuel na yeye anatuelezea kwa undani kwamba imekuwa, yani inakuwaje mpaka mtu analia, anatoa machozi kwenye movie.
Huwa kuna wakati wani unafikiria yale matukio ya nyuma ambayo yameshawahi kutokea, sawa. Na maana tunapokuwa kwenye makundi tunakuwa na watu wengi sana. Kuna wengine ambao ameshapitia majaribu, amepitia misukosuko mingi, alafu isitoshe ndio wengine wakati tunawazuia wakati wa kulia, kwa sababu unaweza akalia akazimia, aidha labda mtu yule alishafiwa baba yake au alikutana kwenye ajali akaona kitu cha ajabu. Sasa unapompa sini ya kulia, yani yule kuna wengine wanaunganisha, anaweza akafikia hatua akatarisha maisha yake. Na kitu kingine, kuna wengine hawagumu sana kutoa machozi. Ina maana kuna vitu ambavyo tunawawekea. Kwa mfano, mtu anapokuwa anashutiwa movie, kuna action na yani ile action ina maana unafanya, ina maana unapigwa pause huwa kuna unawekewa kile kitunguu, yani kama sekunde 3 lazima utoe machozi. Kwa maana kishawekewa pale, kile ikapigwa nani kwamba ni action, tayari pale inachukua nini, inachukua yale machozi tayari imeshaanza kutoka.
Mm.
Umeona sasa hapo eh?
Yes.
Kwa hiyo hiyo ndo saladi yetu ya leo. Tumepata kugundua bwana siri ya waigizaji. Kumbe wanakumbukia babangu alifariki, ile situation iliniumiza, machozi hayo hapo.
Mm. Du.
Au anakumbuka majaribu ambayo aliwahi kupitia huko nyuma. Unajua kuna vitu ambavyo unakumbuka afu unasema da, hii kitu ilinitouch.
Mm, kweli.
Kwa hiyo unajikuta tu machozi yanatiririka, ikibidi ndo anatumia sasa vitunguu kwa wale wagumu.
Yaani hawalii yani.
Yaani we hulii. Sasa hapo na halii tena, yani mpaka amekuwa sugu.
Kashawahi kupitia matatizo na halii tena yani.
Kwa hiyo hapo sasa ndo anatumia kitunguu.
Du. Shukran bwana.
Asante sana.